Diamond, Baba Levo ni mmoja kati ya wafanyakazi wakubwa sana ofisini kwako, na wewe mwenyewe unakiri wazi kwamba anafanya kitu kikubwa kwenye kipindi anachokifanya. Kuna namna fulani alivyofungua media yake unakuwa na wasiwasi wa kumpoteza, lakini pia tumepiga story na Diva akasema Crown walimtafuta kwa maana ya wanataka kumwajiri, lakini akasema kwamba wewe unamlipa pesa nzuri. Kuna namna huwa unaogopa kupoteza watangazaji wako?
Unajua mimi kama chombo Wasafi Media siwagi na mashaka mtangazaji wangu anapokuwa na chombo kingine, kwa sababu unajua sasa utakuwa hutaki watu wakue. Lazima ujue kwamba kila mwanadamu ana ndoto na lazima apige hatua. Usipoitaka hiyo utakuwa na roho mbaya. Sasa inategemea yeye mwenyewe kwanza, ianze na mimi, inaanza na yeye mwenyewe. Hatua yake anayoifanya, anaifanya positive au negative. Kwa mimi kwangu ukiangalia pale utamkuta Lil Ommy ana chombo chake, Kitenge ana chombo chake, Baba Levo ana chombo chake. Watu tofauti tofauti na chombo chake, na pale wanafanya na wanafanya vizuri. Sasa ni mimi naonaga ni mila au itikadi za kizamani, mtu akifanya kitu na hating ajira siwezekani. Sasa akiwa yeye tena baada ya 7 Media haji ofisini au wafanyakazi, sasa hapo atakuwa ni yeye. Lakini si jukumu letu kuhakikisha tunaviunga mkono vyote, vinavyozidi kuongezeka ndio tunazidi kuwa na nguvu. Lazima kuna akili uitumie. Leo iwezi kukuta 7 Media ikataka kudhalilisha. Yaani unajua kwa mtu anapofanya kitu, shukuru Mwenyezi Mungu, tafsiri yake ni kwamba mnakuwa kama timu mna nguvu zaidi. Sasa ukitazama kwenye positive mtafanikiwa. Ukitazama katika hating ndio sasa hauji kulaunch, siwezi kwenda pale, nikienda pale nitampa kiki Baba Levo. Sasa unataka afanyeje she? Unataka kila siku wewe yani yeye aweje sasa? Lazima watu wakue sasa. Yes, na mimi watu na wasisitiza na kuwasihi kwamba tafsiri ya kukua ni kuongeza majukumu na fedha, sio kuacha jambo moja kufanya lingine.
Hapo
Ndio maana baba mimi ningekuwa nishaacha kufanya muziki kwa sababu biashara nazozifanya sasa hivi zinanitengeneza fedha nyingi kuliko muziki nilokuwa nao. Sasa lakini hautaki kuacha, maana yake ni kwamba umeanza muziki, unatengeneza na riziki nyingine, riziki nyingine. Yes.